Watu wanazungumza, wanatamani kumuona Elie Mpanzu ndani ya kiwanja, wanatamani wamuone pia Faisal Salum akiwa pale kwenye namba 8 aidha 10. Namna ambavyo unauona huo uhitaji, kama ikifanikiwa, unaona huduma ya Faisal inakwenda kuongeza nini ndani ya klabu ya Simba Sports?
Sasa hiyo itakuwa hatari. Itakuwa hatari. Yaani mimi nahisi kabisa, na sio Fei tu, na kuna watu wengine wataongezeka ambao kutoka nje. Lakini kwa hapa ndani tuna mpango wa kuongezeka kwa Feitoto katika safu ya ushambuliaji wa Simba Sports. Ni mchezaji ambaye hakuna Mtanzania au hata Afrika Mashariki na Kati asiyejua uwezo wa Faisal Salum, au hakuna timu katika nchi yetu au nchi zingine hizi zilizotuzunguka za maziwa makuu asiyependa huduma ya Faisal Salum. Faisal Salum ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye kipaji, mchezaji mwenye uwezo, mchezaji ambaye anacheza kiungo, anakupa kitu kinachopatikana, ukimweka mbele anakufunga. Ni hivyo, ni mchezaji mzuri kwa kweli. Kama tutampata na viongozi wetu wakiweka mguu sawa, kama wakifanikiwa kumchukua, mazungumzo yakienda vizuri, ni tunatarajia kwamba Simba hii tunaiona mwaka huu sio tutakayoiona mwakani. Kwa sababu gani nakwambia? Kuna watu walishajinasibu hapa. Kuna kipindi tulifanya nyuma, sisi tunamaliza ligi, tunamaliza Christmas tukiwa tuko juu, lakini matokeo yake wamekwama, wako pale pale, au vipi? Na kwa kikosi hiki ambacho bado anakibeza. Sasa tukiingiza hivyo vitu vingine vinavyotarajia, nadhani maumivu yatarudi yale yale ya zamani, kwamba kalia Simba ndani Simba, wataanza kuimba maneno mengi yasiyotarajiwa kwenye mpira. Lakini sisi tunawaangalia tu kwa macho mawili, kwa sababu hawa malalamiko ndio kawaida yao, umeona bana. Lakini kwa ujio wa Faisal Salum, kwa hili unalozungumza ndani ya Simba, kama viongozi wetu watakuwa wako very tight kumtaka yule bwana, basi unajua kuna kitu kitakuja kuongezeka kikubwa mno, na watakuja kufa watu nyingi nyingi hapa.
Takwimu zinambeba zaidi, amehusika kwenye mabao mengi kuliko mtu yoyote katika ligi kuu soka Tanzania bara, anaongoza pale nafasi yake. Asikiki kwenye midomo ya watu ni kutokana na kwamba timu aliyopo haina mashabiki wa kumzungumzia, au kwa sababu ya nafasi yake ni mzawa, hapati kuzungumza zaidi kama wanavyozungumza kina Jean Charles Ahoua, kina Prince Mpumelelo Dube na wengineo.
Hilo ulilozungumza, uliouliza swali tayari umeshajijibu mwenyewe. Aina ya timu aliyekuwa Faisal Salum ndio kinachopelekea mpaka sasa hivi. Lakini ukirudi kwenye uzalendo kutokana kwamba watu wengi sisi hata tunaofuatilia masuala ya mpira kidogo hapa na pale tunatambua uwezo wake na tunajua kwamba Faisal anachokifanya nini. Lakini kutokana na aina ya timu aliyokuwepo, ndio maana unakuta hata vyombo vya habari nyinyi hamumtaji taji Faisal Salum anachokifanya. Lakini aidha yule Faisal Salum angekuwa Simba au angekuwa Yanga, nadhani maneno kila siku kwenye magazeti angekuwa front page kila siku, yani hivyo hivyo. Na ukiangalia kwenye media zote angekuwa anazungumzwa hivyo, lakini kutokana na timu aliyokuwepo ndio maana unakuta watu wanamzungumza kidogo alafu wanamweka pembeni. Lakini ni mchezaji ambaye alitakiwa azungumzwe kwa kipindi chote hiki mpaka tunakuja kuanza ligi, kwa sababu ndiye mchezaji ambaye aliondoka na magoli mengi kwenye ligi yetu ambayo iliyosimama hapa juzi. Hivyo Faisal ni mchezaji mzuri, isipokuwa timu aliyokuwa nayo ndio sababu inakuwa hawezi kuimbwa sana na nini kuzungumzwa, kutokana kwamba Azam tayari, Azam jinsi ilivyo haina mashabiki wale wa kuweza kuzungumzia sana, wa kuweza kubishana nao sana. Azam mashabiki wake ndio kama hivyo, watengewe basi pale, wapewe 20,000 20, twendeni Mtwara, twendeni Taifa hivyo. Lakini ingekuwa kama sisi tunaojitoa, maana kuna watu wengine wa Yanga wanajitoa, mtu mfukoni kwake, tiketi kwake, jezi kwake, anaifuata timu yake. Au wachezaji washabiki wa Simba mfukoni kwake, kwenye tiketi, kwenye basi kwake, kufuata timu yake na kwenye jezi yeye. Au ungesikia anaimbwa sana. Lakini ile Azam ni timu ya kibiashara, na ndio maana unaona Faisal hana ile kuitwa au kutajwa tajwa sana kwenye vyombo vya habari na hata kwenye vijio vya soka, anaonekana kama mchezaji wa kawaida kutokana na aina ya timu aliyokuwa nayo. Lakini ngoja aje Msimbazi mwakani, haya aliyoyafanya akiyafanya kule utasikia.
Hebu ngoja nimuulize Rashid. Rashid, kwa kumalizia, naomba tufunge na hili la Faisal. Amecheza Young Africans na amecheza pia kwa mafanikio yale aliyoyavuna si madogo kutoka nayo pale. Azam Football Club mambo yameendelea kuwa mazuri zaidi kwa upande wake, licha ya kwamba timu aliyopo sio timu ambayo inaweza ikawa na mashabiki hao wa kuipa pressure kwa kiasi hicho kama ilivyo Simba na Yanga. Unadhani mchezaji huyo kuimbwa na wana Simba hivi sasa kunaweza kukaiongezea Simba kitu cha aina gani kama Faisal atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaokuwa wanavaa jezi ya rangi nyekundu na nyeupe.
Hizo ni ndoto za Alinasha Feisal kwenda Simba Sports.
Yaani ni ndoto.
Ni ndoto. Anatoa nani hela?
Haiwezekani.
Nani anaweza kutoa hela Simba akamchukua Feitoto?
Yaani dau la Fei sasa hivi ni la moto zaidi kuliko mchezaji yoyote.
Wewe unaimuona. Hana uwezo, yeye atamchukua Mpanzu, ana mkataba, ataenda kumchukua Ua, mkataba wake umeisha, au ndio wachezaji wake wakina Mutale. Sio Feitoto kwenda kucheza ya Simba, hawezi kucheza Simba Feitoto. Wewe ajidanganya tu. Wewe umeleta hiyo mada hapa kuwadanganya, wewe unawadanganya hawa. Hawa hawana hela ya kuweza kumchukua Feitoto.
Jibu hoja, ukisema hawana fedha wanaendeshaje klabu?
Wale wanaombaomba tu. Wale wanaombaomba tu, Simba ombaomba tu, wale wanaombaomba tu.
Kwa hiyo na nyie pia mnaombaomba.
Sisi tuna tajiri bwana.
Wao wana nani?
Sisi hatuna tajiri wa kusema hapa akasema oh tumepigwa sana bilioni 4. Ah, sasa tunaga hiyo. Sawa? Sisi tajiri akifanya hivi anatoa hela mfukoni na takaula na redi.
Kwani Mohamed ana kazi gani?
Sisi hatupigi kelele. Nani?
Mohamed.
Mohamed yeye kazi yake kutoa shot, anapamba ile jezi imeandikwa mo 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 extra, mo sabuni, mo nini mo nini. Lakini kuwaletea maendeleo wala hawezi.
Kwa yule Fei wasimuwaze.
Wala wasiwaze kabisa Feitoto. Beauty beauty ataendelea kuwa beauty beauty. Hata ukimuuliza mwenyewe akiwa anaongea anakwambia nitajie kikosi sisi.
Au na wewe unahitaji huduma yake? Au na wewe unahitaji huduma yake?
Baba mimi kwangu ashafanya mengi Feitoto, ni wangu kamwachia akacheze.
Ndio nauliza, pengine labda bado unaiona nafasi yake akirudi pale aliyopo kwenye ile namba anaweza akasubiri Fei aanze.
Ah, Feitoto kwa Yanga hana nafasi. Ndio maana unaona sisi hatuna nafasi ya Feitoto pale. Ashatoka.
Wanaweka nje mtu pale.
Hana nafasi ya Feitoto. Tangia Feitoto ameondoka, ameona kuna mtu anasema Feitoto angekuwepo pale. Nani kasema Feitoto alikuwepo? Shirikisho tumecheza finali, hayupo.
Sijasikia.
Kaenda kulala si wapi. Na medali tumechukua, medali yake tumemletea. Feitoto, medali yako njoo uchukue. Aibu kata kwenda kuchukua.
Kwa hajaichukua mpaka leo hii.
Umeelewa? Mpaka leo ipo ya Feitoto. Siku akisikia bwana anaitaka na hujachukua Yanga Afrika.
Siku atakayorudi anaweza kaivaa.
Akitaka kuja kuifuata kuja kuchukua, sio kwamba akirudi ashachukua. Sisi Yanga ashatoka. Akishatoka sisi Yanga kwetu tumeondoka.
Lakini wapo ambao walitoka wakarudi. Au umesahau?
Hao waliorudi wenyewe wameamua.
Na mkachoma mpaka jezi.
Sio tatizo hiyo kuchoma jezi. Lakini mimi nakwambia sisi Yanga tulivyo. Sasa hivi unavyoona Yanga inacheza. Pale Feitoto hatakiwi.
Yaani nafasi yake.
Haipo. Sasa anakuja kucheza nafasi ya nani? Feitoto unaona bwana sasa nani?
Bana, malizia matarajio yapoje TP Young Africans. Weka tu hivyo, yani maliza matarajio yapoje TP Young Africans.
Sisi tunataka matokeo kesho. Na matokeo tutapata kesho. Wana Yanga kesho jaeni. Yaani kwa Mkapa kesho, yani uko unaangalia usione hata jezi moja tu iliyoandika Mazembe. Tunajua watakuja wenye Mazembe yao, lakini tunawaambia kabisa wasije wakang'oa viti, kwa sababu Mazembe wanaokuja wanakuja kung'oa viti. Viti vyetu ukishika kiti tu pale pale wewe unaenda jela. Sisi Yanga hatuna mambo hayo kuvunja vunja viti, sisi kuchoma kiwanja, sisi kufanyaje? Sisi pale kwenye pichi tukufunge uondoke, yani tukufunga wewe utagombana, yani unagombana benchi la ufundi zima.
Sasa mimi timu sina.
Wewe timu yako unaijua mwenyewe moyoni mwako.
Mimi sina timu.
Wewe timu yako unayo.
Maana unasema ukinifunga mimi aliyakuwa mimi sio Mazembe bwana. Bana Mtoro, yako matarajio kwa mnyama akiwa Tunisia kule?
Tunisia kama nilivyotangulia awali kuzungumza kwamba mechi ile sisi tunakwenda kucheza kibabe. Hatuwezi kucheza kinyonge kama watu watakapotarajia au watu wanapozungumza baadhi ya jamaa zetu kusema kwamba wale jamaa labda kuna kichwa cha kisasi watakwenda kuzungumzia. Hapana, sisi tumeingia kule kibabe na tunatarajia kesho kutwa kuchukua alama tatu. Yaani huo ndio msimamo wetu. Tuchukue alama tatu. Basi imekuwa ngumu sana, imeshindikana, basi tukaondoka na alama moja. Lakini kuondoka na alama Tunisia ni muhimu. Kutokana na hali halisi tuliyokuwa nayo ya timu yetu, tujikite vizuri pale, tujue kwamba tunatoka wapi tunaenda wapi kwenye robo.
Ni Rashidi pamoja na mzee Juma Mtoro. Sisi tunasubiri kesho itakavyokuwa. Dua zetu ni kwa timu ambazo zinawakilisha taifa letu.